Watakatifu wa Bwana na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sabato njema. Sabato njema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu maana amekuwa pamoja nasi. Kabla sijaanza hotuba ya neno la Mungu katika Sabato hii ya leo, nipende kusema mambo machache. Kwanza ninamshukuru Mungu kila tunapoonana Sabato ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Maana katikati ya wiki kuna mambo mengi, katikati yetu kuna ambao wanauguliwa na kuuguzwa. Mungu aendelee kuwapatia faraja za kimbingu na Bwana aendelee kutenda kuingilia kati katikati ya wagonjwa. Natambua familia za waumini wangu ambao wanauguza na kuuguliwa, wengine kwa muda mrefu sasa. Muwe na moyo mkuu, tunawaombea. Bwana aendelee kutenda mapenzi yake. Katikati yetu kuna ambao wamekuwa na taarifa za misiba za ndugu jamaa na marafiki. Mungu mwenye kutoa faraja aendelee kufanya hivyo kwenu na kwetu sisi wote kwa ujumla. Maana safari ya duniani, Yesu alisema maneno haya, dunia nimewaambieni mapema. Kitabu cha Yohana 6:33 asema nimewaambieni mapema ili muweze kuwa na amani. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Haleluya. Maana gani? Kwa sababu anasema maana nimeushinda nini? Ulimwengu. Na kama yeye ameushinda na sisi atatushindia. Tuwe na moyo mkuu, tusonge mbele na Bwana yuko pamoja nasi. Katika sabato hii ya leo nipende kusema mambo machache. Jambo la kwanza, mwezi huu ni mwezi wa kutafakari, kushangilia na kutafakari na kushangilia wema wa Bwana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mwezi huu wote tutakuwa na kauli mbiu moja tu kwamba tutakuwa tunajifunza, tunatafakari kwa pamoja wema wa Bwana. Kwa hiyo mwezi huu utakuwa na mambo mengi, lakini pamoja na mambo yote tutakuwa tunashangilia na kutafakari wema wa Bwana. Katika kipindi chote Mungu ametutetea Januari, Februari, Machi, Mei, Juni, Agosti na sasa tuko Disemba. Kwa kweli Disemba hii tuna kila sababu ya kutafakari wema wa Bwana. Na ndio maana hata kauli mbiu ya juma hili nasema kutafakari wema wa nani jamani? Wema wa Bwana. Kwa hiyo mwezi huu wote wale ambao tutakuwa tukiwapanga katika huduma za katikati ya juma, za Sabato na nyinginezo, kauli mbiu yetu ya mwezi huu ni kushangilia na kutafakari wema wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo natamani waimbaji muimbe nyimbo za kushukuru zaidi, za kusifu, za kutukuza wema wa Bwana. Haleluya. Na wote tujikite na kujielekeza huko katika kutafakari wema wa Bwana. Na tumetakuwa na juma hili la wakili la kutafakari wema wa Bwana, na mara baada ya hapo tumepanga vizuri na ofisi ya wazee. Mara baada ya hapo tutakuwa na ubatizo katikati, lakini pia sambamba na hilo tutakuwa na sabato za pekee sana. Nimeambiwa tutakuwa na sabato moja hapo imetengwa, sabato tu ya kuimba na kushukuru. Haleluya. Sabato ya tarehe 19 itakuwa ya kuimba na kushukuru. Kwa hiyo nadhani viongozi wataiwekea utaratibu vizuri na waimbaji wataalikwa, na waimbaji mtakuwa ndio frontliners katika sabato hiyo. Itakuwa ni sabato tu ya kusifu, kuimba na kushukuru mambo makubwa Mungu aliyotutendea. Lakini sabato ile nyingine imeambiwa ya kula na kuketi pamoja, fellowship ya mwisho wa mwaka, na hatimaye tutakuwa tumemaliza. Na Januari tunaanza kauli mbiu inayosema nitakwenda, I will go. Haleluya. Na kwa sababu hiyo mwezi huu wote ni mwezi wa kushukuru, kutafakari wema wa nani? Wema wa Bwana. Na kwa sababu hiyo hata hotuba ya asubuhi ya leo ina kichwa kinachosema tambua wema wa Bwana katikati ya mapambano. Tusimame kidogo. Tambua wema wa Bwana katikati ya nini jamani? Tambua wema wa Bwana katikati ya nini jamani? Waimbaji mbarikiwe. Leo kwa kweli mmeimba vizuri. Ngoja tu niseme mbarikiwe. Haleluya. Ya, tambua wema wa Bwana katikati ya mapambano. Kwa kuwa tumesimama, kuna fungu moja ambao tumekuwa tukilikariri karibia wote. Katika Waebrania 4 fungu la 9 anasemaje? Wote Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Tambua wema wa Bwana katikati ya mapambano. Pianisti, let's go. Namba 15. Taimba beti la kwanza na chorus, nitaomba alafu nitaanza hotuba ya ibada yetu ya leo. Tuimbe. Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema nangu kwa pendo, uache upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Na imani utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachi upweke. Yesu, nena nasi sasa, usituache wapweke, nena na roho zetu, maana tuko tayari kusikia neno lako, katika jina la Yesu, amen. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja katika masuala ya tiba ya ubongo na saikolojia ya ubongo, anasema hivi kwamba mwanadamu siku zote akili yake imejawa na vitu hasi zaidi na kuona vitu hasi zaidi kuliko kuona vitu ambavyo ni chanya. Uongo kweli? Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa tumeshaathirika kwa sababu ya mazingira tuliolelewa, vyakula tunavyokula na vitu tunavyoviona kila siku na mambo tunayoyasikia kila wakati, akili zetu zimejisenta zaidi katika mambo ambayo ni hasi na si mambo ambayo yako chanya. Na siku zote, siku zote akili zetu zimefumbwa na kitu fulani hivi, kuona kushindwa, kuona mabaya, kuona kwamba haiwezekani. Maana akili zetu zimejikita zaidi katika kuona mabaya, machungu na maumivu, na sio matumaini katika maisha yetu. Na hivyo siku zote katika maisha ya mwanadamu ana uwezo wa kuona mabaya yanayomtia hofu zaidi, magumu anayoyapitia zaidi. Lakini leo Mungu wetu atusaidie kutambua wema wake katikati ya mapambano. Haleluya. Katikati ya mapambano ya magonjwa tutambue wema wa Bwana. Katikati ya mapambano ya kuuguza na kuuguliwa tutambue wema wa Bwana. Hivi unajua wakati fulani uliwahi kuomba kwamba upate kazi na ajira, lakini wakati fulani katika kazi hiyo kuna mapambano ukapambana nayo na ukajirudi kwa Mungu wako ukaanza kulaani hata kazi ulioipata. Lakini leo katika mapambano katika eneo lako la kazi, tambua wema wa Bwana katika ajira yako unayoifanya. Haleluya. Katika mapambano unayoyapitia ya ndoa, tambua wema wa Bwana katika ndoa yako. Haleluya. Maana Bwana katikati ya maji hatajatuacha maji yakatusomba, katikati ya gharika siku zote ameendelea kuwa mtetezi wetu, na katikati ya mapambano yote bado yeye amekuwa kama ni ngao thabiti katika maisha ya wanadamu. Katika mchana huu wa leo, tangu Januari hadi hivi leo, yako mapambano kila mmoja ameyapitia. Mapambano ya vitisho, mapambano ya kukataliwa, Mapambano ya kutupwa, mapambano ya kuachika, mapambano ya kutishwa, mapambano ya kudhulumiwa, mapambano ya kufilisika. Lakini katikati ya mapambano yote ya kufeli mitihani, ya kushindwa kufanya vizuri, bado tutambue wema wa Bwana maishani mwetu. Haleluya. Na katika Biblia, katika nyakati zote za Biblia, Wakristo hawajawahi kupitia njia iliyo rahisi hata kidogo. Wewe tu huenda umeonja kidogo, lakini watakatifu wote wamepitia mapambano huenda mazito. Wewe hata ni 1% tu ya mapambano unayoyapitia. Na hivyo lazima ifike hatua katika mapambano unayoyapitia utambue wema wa Bwana. Na katika asubuhi hii ya leo yako mambo matatu katika maisha ya Mkristo yoyote ambao ni mapambano mazito katika safari ya imani. Nami nitaanza na pambano la kwanza ambalo hayo ni safari ya kila siku na ndiyo mapambano ambayo kwa kweli ni mazito, ni mazito, ni mazito. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12 kuna ujumbe wa malaika watatu. Kuna ujumbe wa malaika watatu. Na katika ujumbe huo wa malaika watatu, ujumbe ule wa malaika wa kwanza ambao tumeukariri na kurudia fungu lake kila wakati. Kitabu cha Ufunuo 14 na mstari ule wa 12, mstari ule wa 6 anasema maneno haya. Ufunuo 14 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya namna gani? Injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na nini? Na nini? Na nani? Akisema kwa sauti kuu, akisemaje? Kwa maana saa yake, saa ya nini? Imefanya nini? Na anaendelea mbele anasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini? Na bahari na chemchem za nini wapendwa? Katika ujumbe wa malaika wa kwanza huu ambao tumesoma Ufunuo 14 mstari wa 6 wa 7 na mstari wa 6 na 7, anaeleza habari ya injili ya milele. Anaeleza habari ya mjumbe wa kupeleka ujumbe. Maana anapozungumzia malaika hazungumzii malaika wa kweli wale wa mbinguni. Anaposema malaika anamaanisha mimi na wewe ambao ni Wakristo ndani ya kanisa lake, ambaye tunakusudiwa kupaa na kupeleka habari njema kwa wengine. Haleluya. Na kwa sababu hiyo anasema maneno haya, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya anga. Neno kuruka katikati ya anga ni injili kwenda habari kwa kwenda kuenea kwa maeneo mengi, kwamba kupitia media injili inaruka, kupitia machapisho injili inaruka, kupitia msaada kwa jamii injili inaruka, kusaidia wengine injili inaruka, kupitia zaka na sadaka injili inakwenda. Na anasema sasa, nikaona huyu malaika akiruka katikati ya nchi mwenye injili ya milele, akiwaambia tangazo moja wakazi wa dunia. Tangazo lenyewe ni hili: mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu inafanya nini? Hukumu ya upelelezi. Tungali tuko hai hapa duniani, jua kwamba kuna kitu kinaitwa hukumu ya upelelezi. Hii ni hukumu ambayo ni kumbukumbu na rekodi iliyo sahihi ya Mungu kwa yale yote tunayotenda, yawe mazuri ama mabaya. Kumbukumbu letu lako linawekwa katika kiti cha enzi. Na anasema maneno haya sasa, ujumbe huu wa kwamba mcheni Mungu na kumtukuza ulikuwa unamaanisha nini? Na katika somo la leo tunamaanisha nini? Nimesema tambua pambano, tambua wema wa Bwana katikati ya pambano. Haleluya. Katika fungu hili na mistari tuliyoisoma, Biblia inatuambia pambano la kwanza la msafiri wa kwenda mbinguni ni ibada. Sema ibada. Na katika Ufunuo, katika hiyo malaika, ujumbe wa malaika wa kwanza hazungumzii chochote isipokuwa ibada. Maana ibada ndicho kitu pekee cha kumtengeneza Mkristo awe vizuri yeye na Mungu wake. Kwa hiyo katika maisha, pambano kubwa na namba moja la Mkristo ni ibada. Maisha ya ibada ya uchaji Mungu ndio pambano namba moja. Na kwa sababu hiyo, malaika huyu na ujumbe unaokuja kwetu, pambano la mwisho la kutenganisha walio wa Mungu na wasiokuwa wa Mungu ni ibada. Na hivyo leo ukiangalia maisha ya Wakristo, ibada imekuwa ni changamoto kwao. Ibada majumbani hakuna, ibada jioni majumbani, asubuhi na jioni hamna, maombi ya kufunga na kuomba hakuna, utaratibu wa kusoma neno haupo. Watu wamekuwa wanaishi tu kama ng'ombe wanaotembea. Ibada hakuna katika maisha yao. Na hivyo hilo ni pambano zito katika maisha ya Kristo. Ibada ndicho kigezo. Nyakati zote za Biblia ibada limekuwa ni pambano kubwa. Angalia kisa cha Danieli, pambano lilikuwa ni nini? Ibada. Kwa hivyo hapa kuna Mungu, hapa kuna shetani, katikati kuna msafiri wa kwenda mbinguni, Mkristo huyu.
Na siku zote shetani anachopambana ni kuvuruga ibada yako, ni kuvuruga mtindo wako wa ibada, ni kuvuruga usiwe na ibada, usihisi ibada, upoteze hisia za ibada, usiwe na mudi ya ibada, na kukuwekea program nyingi ili maisha yako ya ibada yakiingiliwa, hauwezi kusimama katika changamoto na mapambano unayopitia. Na kwa sababu hiyo wanadamu tunapitia changamoto ya kutokuona umuhimu wa ibada. Na hivyo watakatifu wa Bwana, napoangalia katika sayari ya leo, unaona kabisa kwamba maisha ya uchaji Mungu ya Wakristo yamepotoka, yameenda mbali sana. Na ndio maana utakuta kwamba inafika hatua hata maisha yetu tumekuwa na makundi mawili ndani ya kanisa. Kuna wa Jumamosi na Waadventista wa Sabato. Na kwa sababu hiyo kuna ambao wanachukulia Sabato kama siku ambao ni wa Jumamosi, na kuna ambao wanachukulia Sabato kama tendo la ibada katika maisha yao. Haleluya. Na ndio maana unakuta katika maisha unaona wazi tu na dhahiri kwamba Sabato ya Bwana inakanyagwa sana katika maisha ya watakatifu na kuchukuliwa kama kitu cha kawaida, cha kawaida, cha kawaida sana. Viwango vya utakatifu wa Sabato vimeenda chini katika maisha ya Wakristo, na bila kutambua ya kwamba pambano la mwisho kati ya wema na uovu ni ibada, na ibada yenyewe ni Sabato na si kingine kile. Na ndio maana kanisa letu tunaitwa Waadventista wa Sabato, wana marejeo wanaokusudiwa kumsubiri Yesu mara ya pili, huku wakishikilia misingi ya imani ya kiibada. Jamani, haleluya. Lakini leo yako mambo mengi ambayo yamevuruga Wakristo na ibada zimekuwa ni ibada ambazo sio kiibada za mbele za Mungu. Sasa ngoja nikutibishe katika mambo machache. Kwa wale wanaoandika mnaweza kuandika nini Sabato katika maisha yako. Kuna mambo kama 7 au 8 nataka nikutajie katika mchana wa leo. Kwa nini ni ibada na kwa nini Sabato ina pambano kubwa katika maisha yetu. Jambo la kwanza, ibada ya Sabato ndiyo alama ya ukombozi kwa kizazi cha mwanadamu. Ibada ya Sabato ndiyo alama ya ukombozi kwa kizazi cha mwanadamu. Na kwa sababu hiyo lazima pambano liwe zito la hii ibada. Kwa sababu gani? Ndiyo alama ya ukombozi. Manake ni nini? Unapoihalifu Sabato, unapoivunja Sabato, manake ni kwamba umekataa ukombozi. Manake ni kwamba umekataa Calvary. Manake ni kwamba umekataa mauti, kifo na ufufuo wa Yesu. Manake ni kwamba umekataa Yesu alikufa, siku tatu akakaa kaburini, siku ya Sabato alibaki katika kaburi, na siku ya tatu akafufuka katika kaburi. Manake umekataa kifo cha Yesu. Manake umekataa msamaha wa Yesu. Manake umesema hakuna mbingu kwa waliokombolewa. Kwa hiyo unapovunja na kuichezea Sabato na kuvunja ibada ya Sabato, manake kwamba umemkataa Yesu dhahiri na wazi. Na hivyo Wakristo wengi leo wanachezea Sabato. Sabato imefanya ni siku ya kuangalia filamu na maigizo, kana kwamba hakuna Mungu katika maisha yao. Ifike hatua utambue ibada ni pambano. Sabato imekuwa ndio ya kuangalia mipira, utambue ibada ni pambano. Sabato ni takatifu sana. Usifanye mambo yako ya kukuletea raha na furaha maishani mwako na kuhalifu Sabato ya Bwana. Ijua pambano namba moja la Mkristo ni ibada, na ibada ni Sabato. Na kwa sababu ya Wakristo wenzangu, katika asubuhi ya leo, jua Sabato ndio ibada ya kweli, alama ya ukombozi. Zamani zile, Agano la Kale, Sabato ilikutumika alama ya ukombozi, kwamba Yesu, kwamba tulikuwa katika bonde kule Misri, na watakatifu walikuwa kule Misri, wakateswa huko, wakafanyiwa waliofanyiwa. Kwa hiyo wakija kwenye Sabato hapa wanafurahia, wewe ni Mungu wetu uliotutoa Misri, lakini katika Agano Jipya mimi na wewe leo tunashangilia, hatuko Misri tena, ila tunashangilia kwamba tulikuwa ni wadhambi, tulikuwa ni watumwa, tulikuwa tumepotoka, maisha yetu yalikuwa hayampendezi Mungu. Sasa Yesu ametukomboa, sisi tuko huru ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Na sasa sisi hatuko Misri tena, bali tunashangilia kwamba ametutoa dhambini. Maana anasema maneno haya katika kitabu cha Yohana 5:24, wale wote ambao wameamini Kristo ya wajapo sasa yopitia pamba moto, anasema hivi, wajapokuwa kwa watapitia mauti ya sasa, kwa kuishika ibada ya kweli wamevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya. Na anasema katika Yohana 3, Yohana 4:23 na 24, asema Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na hivyo watakatifu wa Bwana, kujua ukweli ni jambo jingine, na kuishi maisha ya ibada na maisha ya uchaji Mungu ni jambo jingine. Katika ibada ya leo Turudishe misingi ya ibada maishani mwetu. Haleluya. Turudishe misingi ya ibada maishani mwetu. Alama ya pili, kwa nini Sabato ni pambano katika maisha? Anasema hivi. Jaribu la kwanza, jaribu la Adamu na Hawa lilikuwa ule mti wa matunda ya ujuzi wa wema na nini. Sasa anasema hivi, katika nyakati zetu ule mti haupo tena. Mti huo ulipowekwa hapo unamaanisha kipimo cha utiifu cha Mkristo ni Sabato. Kadri ambavyo unaichezea Sabato ndivyo ambavyo kama Hawa na Eva walivyokula lile tunda. Full stop. Kwa hiyo sijajili lesoni sana wakasema walikula tunda sio na nini. Unapovunja Sabato maana yake unakula hilo tunda kila wakati. Na kwa sababu hiyo katika asubuhi ya leo pambano la kwanza la Mkristo watakatifu wa Bwana ni ibada. Wakristo wengi maisha ya ibada yamepotea maishani mwao. Hata wewe ni shahidi, zamani ulikuwa unafunga na kuomba na kumtafuta Mungu sana katika maisha yako, lakini leo imekuwa ni story. Leo ilikuwa tu imekuwa ni mambo ya ajabu, lakini kuna Wakristo hapa mpaka apatwe na changamoto nzito akumbuka kuna kufunga na kuomba. Maisha ya ibada yameondoka. Akili zetu zimehamia katika kufikiria namna ya kutatua changamoto kwa akili zetu na fikra. Ni kweli Mungu ametupatia akili, lakini maisha ya utaua, maisha ya utakatifu, maisha ya uchaji Mungu yameondoka katika maisha ya Wakristo. Na ngoja niwaambie kitu cha ajabu. Leo ukiangalia ujue kama ni pambano, ibada ya Sabato ni pambano. Starehe zote duniani zimewekwa siku ya Jumamosi. Uongo kweli? Maana Biblia ilisema mzunguko wa saikolojia ya mwanadamu ni siku 6, ya 7 nifanye nini? Ni kupumzika. Kwa hiyo psycho iko katika akili za watu, iko katika ndivyo Mungu alivyotuumba. Na kwa sababu hiyo siku ya Sabato ndio siku ambayo watu wanatoka, wanafanya mambo yao. Ndio siku ambayo kuna leisure zote unazozijua duniani. Na sasa sio Jumapili, matamasha yote Jumamosi. Maukumbi Jumamosi huwa yanajaa kuliko siku nyingine zozote unazozijua wewe. Maana hapo ndipo Wakristo wanapochotwa na kumalizwa. Usipotambua na kuwa macho na uwezo wa macho na nguvu za kiimani, utajishangaa unaona ni kawaida, ndivyo tulivyo na ndivyo maisha yanaendelea. Lakini jua pambano lako nalolipitia na pambano kubwa ni ibada, nayo ni Sabato. Jamani, haleluya. Katika kitabu kile cha, katika wimbo ule tulioimba namba 200 na namba 203, kuna kawimbo pale tulikaimba katika ufunguzi wa ibada yetu, beti la kwanza, beti la kwanza na la pili. Beti la kwanza anasema maneno haya, nami nitaanzisha hapa mbele. 203 anasema maneno haya, pianist tunaweza tukaimba kidogo. Anasema maneno haya katika 203. Siku sita fanya kazi, Sabato ni kwa Yesu. Hapo tunapumzika kwani ni ya Yesu. Haleluya. Siku sita fanya kazi, 2, 3, 4. Sabato Mungu aliweka kuwa alama ya utakaso. Pointi ya pili hiyo. Sabato Mungu aliweka kuwa alama ya utakaso, kwamba Wakristo walijua kabisa Wakristo watakapokusanyika siku ya ibada wakimuomba Mungu. Kila tunapokusanyika katika siku ya Sabato, ikiwa mbinguni kule ibada inafanyika katika kiti cha enzi, malaika wamezunguka kiti cha enzi wanafanya ibada. Na anasema katika siku hiyo nabii anasema wazi ya kwamba ndiyo siku ambayo malaika wanazungusha katika ulimwengu mzima na kuangalia kwamba matendo ya ibada ya watakatifu. Na ndipo ambapo jicho la Mungu linatazama sana katika ibada zinazofanyika katika mahekalu mbalimbali. Anasema hivi ndio siku ambayo operation ya Roho Mtakatifu inafanya kazi kwa nguvu, na siku hii ndio ambayo nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka katika ibada, maana ndio siku ambayo ina linki moja kwa moja kati ya ibada ya duniani na ibada ya mbinguni. Haleluya.
Siku nyingine unaweza kufanya ibada lakini hailinki moja kwa moja. Leo kuna ibada mbinguni na hapa ibada inafanyika. Ndio siku ambayo kunakuwa na connection moja kwa moja kutoka kiti cha enzi na wanadamu wanaoabudu duniani. Haleluya. Kwa hiyo unapohalifu Sabato, unapochezea Sabato, ndiyo alama, ndiyo siku ya utakaso. Na maana anasema mambo matatu alisema, siku ya Sabato ameitakasa, akaibariki, akapumzika. Haleluya. Na hivyo swala la Sabato sio siku. Swala la Sabato ni ibada. Na hivyo Wakristo, unapochezea chezea Sabato, manake unahalifu ibada takatifu. Siku ya Sabato sio siku ya maonyesho. Nimevaa vipi, nionekane vipi, kiatu changu kikoje, nywele zangu zikoje, sijui gari langu likoje. Ni siku ya ibada. Na kwa sababu hiyo unapokuja kwenye ibada hauji kwa ajili ya kuonyesha fashion. Vaa vizuri, njoo kumwabudu Mungu wako wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo watakatifu wa Bwana, kama tungejambua userious wa ibada ya takatifu wa siku ya Sabato, tungejua unyeti wa ibada hii, tungekuwa watu ambao ni wakicho machoni pa Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu hatujatambua. Kwa sababu hatujatambua. Anasema ni alama ya utakaso. Ezekiel 20:20 anasema maneno haya, naliwapa sabato zangu kuwa ishara kati ya wale waniabudio na mimi Mungu wenu wa mbinguni. Haleluya. Hatuna nyingine, hatuna nyingine isipokuwa sabato peke yake. Na ndio maana mwisho wa siku pambano kuu linapokuja, sio tunaweza pambano kuu kati ya Jumapili na Jumamosi. Swala sio siku, swala ni ibada. Na hivyo watakatifu wa Bwana, Mungu atusaidie kutambua utakatifu wa Sabato na ibada ya Sabato. Haleluya. Maana hilo ni pambano, ni pambano, ni pambano. Lakini jambo jingine anasema nini? Kwamba kwa nini ibada? Kwa nini ibada ni pambano? Ni pambano. Anasema siku ya ibada ndio siku pekee ambayo Mungu aliweka kwa ajili ya Wakristo kufanya fellowship. Fellowship. Unajua fellowship ni kitu ambacho ushirika ni kitu ambacho tunakichukulia kawaida tu. Unajua kuna watu wana kawaida. Yaani hana mpango wa kuwa na fellowship na Wakristo. Mhudumu akiingia hapa saa 5:05 ile wahudumu wanaingia naye kama mhudumu, namuona naye ndo anaingia, anazama ndani ya kanisa. Ombi la mwisho kabla hata kusema tutawanyike, naye yule anaondoka zake mdogo mdogo. Hana time na fellowship. Ajifanye yuko serious kila wakati. Sabato na ibada iliyowekwa kwa ajili ya sisi kufanya fellowship. Haleluya. Julia hali wengine, salimia wengine, tembelea wengine, omba na wengine, watie moyo wengine, julia hali wengine, salimiana na Wakristo wenzako baada ya ibada. Ni siku ya fellowship. Na kwa sababu hiyo fellowship ina mambo mengi sana ambayo ungeweza kuyasema katika asubuhi ya leo, mchana huu ambao umeshakwisha kuingia, lakini tambua siku hii imewekwa kwa ajili ya fellowship. Imewekwa kwa ajili ya fellowship. Ni siku ya kutiana joto kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ni siku ya kutiana shime kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Lakini Sabato iliwekwa kwa ajili ya kumbukumbu ya uumbaji. Jamani, haleluya. Kila tunapofika Sabato tunakumbuka ni birthday ya uumbaji wa Mungu. Haleluya. Kila ikiwa Sabato tunakumbuka kwamba ni birthday ya uumbaji wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Sabato iliwekwa ili kutukumbusha kwamba siku sita Bwana alifanya 1, 2, 3, na siku hii ya saba alipumzika, akaanzisha ibada ya kwanza kwa Adamu na Hawa kwa mara ya kwanza. Na hivyo tuendelea kurejea katika Eden tukikumbushana ya kwamba tunakumbuka na kurudi kule kule. Lakini Sabato iliwekwa kipimo cha utiifu kwa ajili ya Wakristo. Wale wote ambao ni waaminifu kwa Mungu wamewekewa Sabato kama jaribio ya kwamba kweli, je, kweli hawa wameamua kumfuata Kristo popote mwanakondoo popote kule aendako? Ibada. Lakini nampenda huyu Mungu katikati ya changamoto na dhoruba tunazozipitia za kuihalifu na kuivunja Sabato, bado wema wake umeonekana maishani mwetu. Haleluya. Pamoja na changamoto za kuharifu na kuiharibu ibada, bado fadhili zake zimetufuata siku zote, bado rehema zake zimeonekana kwetu siku zote. Na hivyo katikati ya changamoto na pambano zito la ibada ya Sabato maeneo ya kazi, Maeneo ya biashara, maeneo ya kutafuta ajira, pamoja na changamoto hizo zote, bado wema wa Mungu umetufuata siku zote. Haleluya. Nazungumza habari hii ya kwamba pamoja na kuichezea sabato ya Bwana, bado Mungu amekupandisha cheo. Nazungumza habari ya kwamba pamoja na kuchezea sabato ya Bwana, bado Mungu amekuwezesha umefaulu mitihani. Pamoja na kujaribu sabato ya Bwana, bado Mungu amekuwezesha umepata ajira nyingine. Pamoja na kuchezea sabato ya Bwana, Mungu amekusaidia, bado umepata mke na mume wa kuoa, na watoto amekupatia, na nyumba umejenga. La Mungu wema wake ni mkubwa sana maishani mwetu. Haleluya. Na hivyo tutambue wema wa Bwana katikati ya mapambano tunayopitia, maana wema wake siku zote ni mkubwa sana. Pambano la kwanza katika maisha hayo ni ibada ya takatifu ya Sabato. Huwa najiuliza swali, ni mara ngapi ambapo unajikuta umechelewa kwa sababu tu ya kuchagua nguo ya kuvaa? Hello? Yaani tu umechelewa kwa sababu ya kuchagua nguo ya nini? Ya kuvaa. Ni mara ngapi? Naona watu wanaulizana. Ni mara ngapi tu umehalifu Sabato kusema tu nimechoka, ngoja tu nataka tu kulala, ngoja tu nilale tu, nilale tu. Ni mara ngapi? Ngoja tu nilale tu, nilale tu. Na unalala na jioni yake kuna send off huko busy mpaka saa 7 usiku. Lakini hiyo ibada ya Sabato ulikuwa umechoka unakufanya nini? Na kulala. Ndio maana nasema sio swala la siku, ni swala la pambano, ni ibada. Na ibada ni pambano, sio jambo rahisi. Yaani mtu anaamka tu anasema leo sina mudi ya kwenda kanisani. Sina mudi ya kwenda kanisani. Eti sina mudi tu, mudi tu. Jua ni pambano. Sio swala la mudi, kwa sababu anajua kabisa akikufinyanga hapo, akakuweka chini usije kwenye ibada, umeliwa. Kwa hiyo weka sababu zako zote 10,000 ulizokuwa nazo. Na wote hapa Jumatatu tuko bize tena, unapambana na daladala saa 11:30 huko barabarani, maana kule utafuta ugali. Lakini unasahau kwamba leo kuwekea ibada ndiye ambaye anakupatia hiyo ajira na kazi uliokuwa nayo. Hiyo kazi anakupatia jeuri na kiburi kwamba niko bize nayo. Jua yeye ndio amekupatia. Ifike hatua ukimheshimu, ukiheshimu kazi yako, usiheshimu kazi, heshimu aliyekupatia kazi ambaye ni Mungu wa mbinguni. Tumekuwa na watu wanakuwa na sababu tu, yani sababu nyingine za kipuzi kabisa. Unajua niko bize sana kazini mchungaji. Ubize upi? Zaidi aliyekupatia hiyo kazi ambaye ni Mungu wa mbinguni. Maana Mungu ametuwezesha tumesoma watakatifu, akatupatia na uwezo na vyeti, ametupatia na uwezo. Unajua saa nyingine nikihudumu kwa watu ambao wamelazwa mahospitalini, nakwambia mchungaji, naam. Yaani kwa kweli sasa hivi Mungu akisaidia nikipona. Kuna kisa cha bwana mmoja nakumbuka sana. Kipindi fulani alikuwa na uwezo hivi. Alikuwa na uwezo huu bwana, nakumbuka kisa chake sana. Na ameniambia mchungaji, kihubiri popote utakapohubiri, maana mimi ni ushuhuda wa kweli. Na yeye mwenyewe alishakusimulia kwenye kanisa lake. Siku moja tulimwambia tusupport katika habari ya makambi eneo fulani. Kwa tuna maskini maskini, ilikuwa kanisa chetu kimtaa chetu kimaskini maskini sana. Peke yake pale alikuwa ndio mwenye kigari kizuri. Na peke yake alikuwa ndio msomi msomi, na peke yake alikuwa ndio ana uwezo. Sasa siku moja tukawa tumemfuata, tumemwambia bwana tusaidie. Tuna changamoto kwenye makambi hapa na nini. Akasema ngoja nitafakari alafu nitawapatia majibu. Kumbe tukawa tumemfukuza, hatukumuona tena mpaka makambi yanaishi. Tukajipiga piga hapo, tukajipiga piga, makambi yakapita. Na nilikuwa nimemuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, tusaidie gari yako ibebe wachungaji kipindi cha makambi. Alikuwa na gari tatu. Ana ya kwake, ya mke wake na nyingine iko tu pale nyumbani tu, iko tu. Yaani inakuwepo tu. Nikamwambia tusaidie hii ndogo ndogo hii Vitz, tusaidie hapa kubeba beba wachungaji alafu na nini kipindi cha makambi. Tukapata changamoto kabisa, sasa tuingie mkataba na dereva taxi. Tumlipe kila siku kwa muda wote wa makambi. Na Mkristo yuko hapo na magari tu anafungia kwenye geti. Unajua kuna wasabato, kuna Waadventista wa Sabato na wa Jumamosi. Sasa maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Kipindi fulani tukatafuta kiwanja hapo, tutatafuta kiwanja kujenga nyumba. Sasa mtumishi wa Mungu, tusaidiege hapa, tusupport kidogo. Basi kama kawaida yake akaingia tena mitini. Sasa siku moja napigiwa simu mida kama saa 7 hivi kasoro usiku. Mchungaji, nyumbani kwa fulani kumeingia majambazi. Majambazi Wapiga majambazi hapo, hali nitete kwa mida kama saa 7 hivi.
Na waelekana kwamba hao watu watakuwa sijali kama wako salama. Na mama mke wake akasema maneno haya, ninaomba kabla sijafa muniitie mchungaji. Sasa wachungaji huwa hatuna bifu na washiriki. Haleluya. Yaani mimi hata unikwazeje bora ni mchungaji wako, sina bifu na wewe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa sina hata gari. Nikafanya fanya mise hapo na nini, nikapata kiusafiri, kikanikimbiza nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikakuta huyu mama amepigwa risasi miguuni, amepigwa risasi kwenye ziwa hapa, damu zinavuja. Sasa na mimi sijui kitu gani kilinipeleka. Maana unajua wale nimefika pale damu zinavuja, hata watu wengine hawaja, kila mtu anaogopa, lakini mimi nikajifanya ndio naenda, eti mchungaji wa kondoo. Haya. Nikaingia hapo jamani, haleluya. Nikaingia hapo, nikamkuta mama yuko hapo. Lakini wakati namkuta mama yuko hapo, napambana kumpigia hapo, nimepambana, baadaye nikapata mwinjilisti mmoja. Nikamwambia sasa njoo hapo, mzee wangu wa kanisa amesafiri na mwingine amesafiri, walikuwa wazee wa kanisa wako wawili. Sasa niko na mwinjilisti hapo, nafanya mishemishe, huyu mama aweze kupelekwa kukimbizwa. Maana sasa kumbe walikubaliana na mume wake kwamba hawa jamaa watakuua. Sasa baba, jifiche katika kona fulani hapo juu ya dari. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta yule baba. Ngoja niulize swali waumini wangu, wangapi kufa kwa ajili ya waume zao hapo? Na kuangalia mama Idafa na mzee Idafa yuko pale. Mbona mmekaa mkao wa kusema hapo kwa kweli mtu na roho yake. Na hivyo mama huyu alikuwa na commitment ya hali ya juu sana. Kwa hiyo baba akapata kaupenya, akapanda kwenye kidari fulani hapo akajificha. Anamwambia tunataka mume wako. Ah, mume hayupo. Piga piga hapo, piga piga hapo, piga piga, akasema mama hujatambua, akampiga shaba kwenye miguu. Tunataka mume wako, akasema mume hayupo. Piga piga hapo, asema hayupo, akampiga risasi moja ikawa imempita kwenye ziwa hapa, imemchana kwenye ziwa hapo, mama hataji mume yuko wapi. Wale jamaa wakatoka, wakapiga piga risasi juu, wakaishia zao. Maana shida yao sio pesa wala magari, shida yao ilikuwa kumtafuta yule bwana. Sasa nimeingiamo hapo. Sasa tunapambana huyu mama tuweze kufanya kumpatia apatiwe huduma na nini. Mama anatoa kauli ya mwisho, akamwambia mwinjilisti, sasa hii huyu mama mbona kama bado anaongea ongea, mchungaji sasa niweke mikono. Nikamwambia mama sasa ngoja tuweke mikono mwa Bwana, lakini tufanye mpango kupeleka hospitali. Pambana pambana hapo, tukapata taxi, hao tutakaondoka. Mama akakimbizwa sehemu aliweza kukimbizwa. Sasa wakati huo tunapambana, ndume imebana huko juu tu, imemute tu. Ndoa za siku hizi hizo. Na wakati tumefundishwa kwa maandiko kwamba vita inapokuja mume unakufa kwanza, si ndio jamani eh? Na kwa sababu hiyo tukapambana, mama huyo akapelekwa hospitali. Bahati nzuri kumbe ile risasi ya kuua madhara makubwa kwenye moyo. Na habari njema mama huyo akaja akapona. Haleluya. Sasa ana ulemavu, hatembei vizuri hapo na nini. Sasa huyu bwana sasa akaja akasema, mchungaji, kwa kuwa Mungu sasa amenisaidia na wale majamaa hawakuniua. Nikafikiri atatamka neno kwamba hii nyumba yangu itaitoa nyumba ya mtaa ya mchungaji. Akasema sasa nitatoa milioni 2. Kuna watu wanamchezea Mungu. Nikamwambia haya, pelekaga kwa mwazini hiyo. Lakini moyoni mwangu nasema huyu jamaa bado hajamtambua Mungu anayemwabudu. Wala hajatambua kitu Mungu alichomtendea. Na kwa sababu hiyo maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Makambi yaliyofuata akanifuata mwenyewe akasema, mchungaji, safari hii ile gorofa yangu mimi na mke wangu tutakaa gorofa ya chini, gorofa ya juu yote vyumba vyote tunatoka vyote, wachungaji waweze kulala hapo. Nikamwambia safari tutaweka budget kupeleka guest. Unajua jamani, ukifanya mtani na kazi ya Mungu, Mungu ana watu wengi. Jamani, haleluya. Na aliyetupatia jeuri ilikuwa ni bwana mmoja, alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja ya serikali, sio mwadventista wa Sabato. Wakati namfuata kumwambia changamoto zangu za kanisa, akaniambia, baba mchungaji, umeniambia mimi cheo hichi nimepewa, mimi nasali TAG. Cheo hichi nimepewa na Mungu. Sasa niwekee bajeti yako hapo mezani. Nikamwekea bajeti. Akaniambia nitakupatia kilo za mchele 400, jamani haleluya. Na mimi na guest iko hapa. Nitaitoa vyumba hivyo unavyotaka vitano kwa siku zote za makambi. Jamani haleluya.
Na niko na muumini ndani ya kanisa tunaminyana. Chenga, chenga. Na mmejaa wachenga wengi humu ndani. Mpone katika jina la Bwana. Na kwa sababu hiyo huyu bwana sasa anakuja too late, nishapewa kule tayari, nikamwambia sasa hiyo wewe tushapata na nini, mambo yanaenda hivyo. Nikamwambia sasa lakini rafiki ulitoa ahadi. Ulitoa ahadi kwamba tuna katika pambano la kujenga pale katika kundi letu utatupatia kiwanja. Chenga zikaenda, nikahamishwa. Miaka ikaenda miwili mitatu. Baadaye siku moja simu ikaingia. Mida nakumbuka saa 3 usiku. Mchungaji njoo niombee, nimepatwa na ugonjwa wa ajabu wa mifupa. Takiwa nipelekwe India. Ndume ile ile. Na nilipomtembelea sasa yuko pale airport anasindikizwa kupelekwa India, anaenda sasa pale na mimi mchungaji hana bifu na washiriki jamani. Haleluya. Huyo nikaondoka tena nikaenda nikamkuta pale airport, tukajitenga sehemu fulani. Yuko yeye na mke wake hapo sasa anataka kwenda airport kwa ajili ya matibabu. Muhimbili imeshindikana, ni ugonjwa sio mifupa inafanya nini sijui na hata vieleweki mifupa gani. Tuko hapo sasa namuombe. Ananiambia safari hii Mungu akiniponya mchungaji. Mwenye macho na masikio haambiwi kufanya nini jamani? Na sikio la kufa alisikii nini? Na kwa sababu hiyo katikati ya baraka Mungu anazotupatia tutambue wema wa Bwana. Katikati ya changamoto mapambano tunayopitia tukumbuke wema wa Bwana. Changamoto ya mapambano ya ndoa unayoyapitia kumbuka wema wa Bwana. Katikati ya changamoto za kazi unazozipitia kazini mwako kumbuka wema wa Bwana. Maana siku zote pamoja na changamoto hajatuacha peke yetu. Ametupigania, ametutetea, ametuponya, ametuwezesha, ametuinua. Kwa nini tusishangilie wema wa Bwana? Mchana wa leo katika series ya mahubiri haya ambayo tunaendelea nayo ya kutambua wema wa Bwana, kutafakari wema wa Bwana, kumbuka katikati ya mapambano unayopitia wema wa Bwana umekuwa pamoja nawe siku zote. Ifike hatua utambue wema wa Bwana. Ifike hatua utambue mapenzi ya Bwana. Ifike hatua umheshimu Bwana na sio wema wake ukaendelea kuuchezea, ukaendelea kuutemea mate, ukaendelea kufanya vyote unavyofikiri, maana huwa anatenda tu, maana upendo wake hauna kikomo. Laiti kama Wakristo Adventista wa Sabato wangetambua na kuelewa wema wa Bwana maishani mwao, kwamba kazi uliokuwa nao ni wema wa Bwana, ajira uliokuwa nao ni wema wa Bwana, familia uliokuwa nao ni kwa sababu ya rehema na wema wa Bwana, kazi unaofanya kwa sababu ya wema wa Bwana, mali unazomiliki kwa sababu ya wema wa Bwana, afya uliokuwa nayo kwa sababu ya wema wa Bwana, familia uliokuwa nayo kwa sababu ni wema wa Bwana, nguvu na uwezo uliokuwa nao kwa sababu ya wema wa Bwana, watoto wako mambo Mungu anayowatendea kwa sababu ya wema wake, hakuna chochote unachokitenda. Kwa nini usirudishe shukrani na sifa na heshima kwa ibada ya kicho machoni pake? Mungu anahitaji ibada zetu kuliko pesa zetu. Mungu anahitaji ibada yetu kwake kuliko chochote tulichokuwa nacho. Kwani usitoe maisha yako yakawa maisha ya ibada? Maana wema wake amekaa tukipigania kila siku na kila saa, amekuwa pamoja nasi. Wimbo namba 126 tutaimba wakati tumesimama mchana tunapomaliza hotuba hii. Na jioni tutaanza series ya kutafakari wema wa Bwana katika juma la uwakili na mwezi huu wote. Ni kualike mchana wa leo. Hebu tusimame. 126. Bwana ninakuhitaji kila saa na kila saa. Mara nyingi Bwana ametutendea leo makubwa sana, lakini namba moja Mungu anachokihitaji, sijasema namba 2 mpaka namba 3, nitaendelea kusema katika wakati mwingine unaofuata, lakini leo na kutambua kabisa Bwana anahitaji tu na kitu cha kwanza, ibada yetu machoni pake. 126. Na haja nawe. Nina haja nawe mchana wa leo. Elewa Mungu ni mwema sana kwako. Elewa, ni kweli huenda unaishi kama yatima, lakini wema wa Mungu hajakuacha, maana maisha yako bado yanaendelea vizuri. Siku zote amekuwa akikupigania katika maisha yako.
Tisha wito wa watu wote. Mungu anahitaji tuwe na maisha ya ibada. Umetambua wewe mwenyewe jinsi ambavyo umekuwa ukichezea Wakristo wenzangu. Mungu anahitaji mioyo yetu kwanza kwake. Nini nakupelekea unashindwa kuwa na ibada ya nyumbani? Nini kinakupelekea kuwa na maombi ya tija machoni pa Bwana? Nini kinakupelekea mpaka unavunja vunja tu sabato ya Bwana kwa sababu tu unavyojisikia ndani ya mwili wako? Lakini kumbuka haya maisha yako mikononi mwa Mungu. Nataka kutoa kielelezo fulani hivi ili utambue wema wa Bwana. Naomba kila mtu atoe simu yake. Shika simu yako mkononi. Shika simu yako mkononi. Na iniwe hivi. Kila mtu afanye simu yake hivi. Nyanyua juu kabisa hivi. Sasa nisikilize vizuri wakati naongea umefanya hichi kielelezo. Ni nani ambaye anaweza kuachia simu yake kadondoka? Eh? Ni nani? Jibu si hakuna eh? Sasa nisikilize vizuri, usishushe. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ameshikilia maisha yetu. Pamoja na kumchezea hii simu ifanye chochote hapo, utailinda kadri inavyowezekana. Ndivyo ambavyo tumeninia kwa Mungu. Unachezea ibada lakini bado amekushikilia hivyo na haujawahi kuanguka hata siku moja. Tumheshimu Mungu kwa kufanya ibada za kweli machoni pake. Beti la tatu, nina haja nawe. Mchana wa leo kabla sijaomba, wakati pianisti anapiga taratibu, nataka uchukue nafasi kutafakari wema wa Bwana. Kila jicho lilikuwa limefumbwa. Twende katika tafakari kwa muda mfupi. Tazama mambo mema Mungu anayokutendea maishani mwako. Tazama mambo mazuri aliyokupatia. Wengine hapa una nyumba moja, mbili, tatu umejenga. Kazi nzuri na ajira unayo. Biashara inakwenda hata kama ina changamoto katika mapambano, wema wa Bwana umekufuata. Watoto wanaenda shule, una afya. Kwa umri uliofika Mungu amekupigania katika mengi rafiki. Kwani usitambue wema wa Bwana na kumheshimu kwa kujitoa kwake kwa ibada? Tafakari tu, tafakari tu. Tafakari tu wema wa Bwana leo. Kwa saa hizi chache tafakari. Angalia tu nyuma na mbele, ulikotoka, ulivyosafiri katika maisha. Toka ni kijana sasa hivi ni mtu mzima. Toka ni mtoto sasa hivi ni kijana. Tazama mambo Mungu aliyokupigania. Ni nini kinakupelekea usijitoe kwa Bwana? Nini kinakupelekea unashindwa kumheshimu Bwana? Mungu anahitaji ujitoe tena kwake mchana wa leo. Rafiki, Yesu anakuhitaji tena ujitoe mchana wa leo. Na kama umetambua kwa kina na kwa makini kabisa, kila jicho likiwa limefungwa na waingiza kanisa, fanya endelea kumuomba Mungu wako.
Mwambie Mungu asante kwa wema wako ulionitendea. Najitoe maisha yako tena kwa Yesu, maana wema wake ni mkubwa sana maishani mwetu. Dhamiria ndani iwe nia yako toka ndani. Kwa kuwa Bwana unanitetea kiasi hichi, wema wako umekuwa ni mkubwa zaidi ya mimi ninavyotafakari. Najitoa kwako upya. Nami naenda kuomba mchana wa leo. Baba na Mungu wangu wa mbinguni, ndani ya nafsi za watu wako wanatoa mioyo yao tena upya kwako. Katikati ya mapambano ya kuhalifiwa ibada maishani mwetu, tumeona wema wako. Mchana wa leo tunakusihi kwa namna ya pekee. Kila ambaye ni shauku na dhamira yake ndani ya moyo wake katika mchana huu, muwezeshe kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yule ambaye amekuwa akishindwa kila wakati na kila saa, muinue tena. Yule ambaye alikuwa amekata tamaa, Yesu mpatie nguvu tena itokayo kwako. Yule ambaye alikuwa amerudi nyuma, Yesu muwezeshe. Yule ambaye alikuwa amekata tamaa na kuona kabisa haiwezekani, kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu huisha nafsi yake ikawezekane katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunajiachilia mikononi mwako sasa, maana ulisema siku zote wema na fadhili hakika vinatufuata siku zote za maisha yetu. Na kwa sababu hiyo ulisema kwa atakayetambua hiyo atamani kukaa nyumbani mwako daima na milele. Mchana wa leo nami mtumishi wako naliombea kanisa hili mikononi mwako, kila mmoja nikimweka mikononi mwako. Unajua mapambano anayoyapitia, unajua changamoto anazozipitia, lakini katikati ya mapambano hayo wema wako haujamwacha. Mchana wa leo anapojitoa tena mikononi mwako, Yesu pokea na tupokee kadri ya mapenzi yako. Sikia kuomba kwetu na kujidhili tena mikononi mwako Yesu. Katikati yetu kuna changamoto nzito za magonjwa, kawaponye katika jina la Yesu. Ambao unahitaji baraka Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu sana. Yesu katende, maana ndiyo ahadi yako. Mchana wa leo samehe na takasa, pokea nafsi zetu tena kwa ajili ya uzima wa milele na wokovu wetu. Tumeomba kwa imani kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki.
Ndugu zangu waumini wenzangu, nanyenyekezwa sana.